Msomi Abdiwahab Sheikh Abdisamad aliyetekwa nyara siku 10 zilizopita katikati ya jiji la Nairobi hatimaye ameachiliwa huru na kurudi nyumbani. Pia mfanyabiashara Abdulhakim Sagar kutoka Mombasa ambaye alitekwa nyara mwezi mmoja uliopita ameachiliwa, huku maswali yakiibuka kuhusu waliokuwa wanawazuilia. Gatete Njoroge anaarifu, huku swali kuu likiwa je, walikuwa wametekwa nyara na nani?
Aliachiliwa usiku wa jana kwa
Katika kikao na wanahabari kilichoandaliwa na familia ya mfanyibiashara Abdulhakim Sagar, viongozi kutoka kaunti ya Mombasa na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, ilibainika kuwa mfanyibiashara huyo alikuwa amerejea nyumbani baada ya kutekwa nyara tarehe 18 mwezi Agosti mjini Mombasa. Kulingana na familia ya Sagar, aliachiliwa na waliomteka nyara katika eneo la Voi mwendo wa saa 8 usiku na kupewa shilingi 2,000 za nauli.
Japokuwa tunashukuru ndugu zetu ameachiliwa, lakini pia tunataka hivyo hivyo kuzuia ili jambo lisitokeze tena kwa mtu yoyote, maana ni jambo la, yani ni torture sisi kwa wananchi and kwa family na yeye mwenyewe.
Sagar ambaye kwa sasa anafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu anasemekana kutokuwa na majeraha yoyote ila amepoteza uzito mwilini.
Tulipoonana na Bwana Elungata alituambia kinaga ubaga kwamba polisi ndio waliomshika na watamfungulia mashtaka saa 8 ya hiyo tarehe 23. Kwa hivyo bado maswali yetu hayajajibiwa.
Na ikiwa mulikuwa hamuna kesi yoyote, it was very simple. Unamshika mtu unampeleka kotini, unaomba mahakama iweze kupeana nafasi zaidi.
Kwa upande wao, familia ya msomi Abdiwahab Sheikh Abdisamad wamesema kuwa wamefurahishwa na kurejea nyumbani kwa mpendwa wao ambaye alitekwa nyara tarehe 8 mwezi huu katikati mwa jiji la Nairobi. Msomi huyo aliachiliwa jana usiku na waliomteka nyara.
All the evidence is available, na ikiwa serikali wanataka ushahidi wa kutosha upo ambao unaweza kupelekea waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Juhudi zetu kutafuta majibu kutoka kwa mratibu wa Pwani John Elungata kuhusiana na madai ya kuhusika kwa polisi hazikufua dafu, kwani hakujibu simu zetu, huku kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Augustine Ndumbi akidinda kuzungumzia swala la kutekwa nyara na kurejeshwa kwa Profesa Abdisamad.
Asante sana.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.